Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz na Jaguar. Naambia kwamba moja kati ya sababu kubwa kabisa ambazo zilimfanya Diamond Platnumz aamini mtoto huyu sio wa kwake ni Jaguar, msanii huyu kutoka Kenya na ni mbunge. Kuna jambo ambalo alilifanya Jaguar kipindi hicho Diamond Platnumz hana imani, haamini kwamba Hamisa huyu mtoto ni wa kwake, haamini kabisa kwa Dylan ni mtoto wake. Kuna kipindi unaambiwa kwamba Diamond Platnumz kipindi anapeleka kwenda kupima ile DNA kwa mara ya kwanza kabisa, ile ambayo mkemia mkuu alithibitisha kwa asilimia 99.9 kwamba mtoto ni wa Diamond Platnumz. Ilikuwa imekaribia kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wake huyu ambaye ni Dylan. Lakini kuna jambo ambalo alilifanya Jaguar, aliweza kumposti mtoto huyo. Na kipindi hicho Hamisa anadai ya kwamba hakuwa karibu na Jaguar. Ni jambo ambalo lilizungumziwa sana kipindi hicho. Ni jambo ambalo liliwakera sana. Ni jambo ambalo unaambiwa lilimpelekea Diamond Platnumz kuamini kwamba huyu sio mtoto wangu. Kuna kitu kinaendelea hapa kati ya Hamisa Mobetto na Jaguar. Amekuwa akihusishwa sana Jaguar kwamba ni baba wa mtoto huyo, kwa sababu kuna mtoto wake mmoja, ukitazama picha hiyo hapo, kuna mtoto wake mmoja ambaye anafanana, ukimtazama kwa jicho la pili ni kama vile anafanana na Dylan wa Hamisa Mobetto. Jambo ambalo unaambiwa ni jambo ambalo lilimpelekea Diamond Platnumz kuamini kabisa hapa nilipigwa. Jaguar alifanya tukio hilo, na kwa mujibu wa maelezo ya Hamisa Mobetto anadai ya kwamba kipindi hicho yeye na Jaguar alikuwa hawafahamiani kivile, lakini alikuwa anafahamiana naye kwa sababu alikuwa na date na rafiki na mtu wa rafiki yake, rafiki wa rafiki yake, na walikutana kipindi hicho hata hajawa na mahusiano na Diamond Platnumz zamani sana, bado yupo kwenye umisi, bado yupo kwenye umisimisi, ndio walikutana. Yani ni zamani sana, kwa mara ya kwanza wamekuja kukutana hivi karibuni. Kwa hiyo Jaguar alifanya tukio hilo, unaambiwa ni tukio ambalo lilipelekea Diamond Platnumz kuendelea kuwa na mashaka sana juu ya mtoto huyo. Japokuwa baada ya tukio hilo majibu yalivyokuja, mkemia mkuu alithibitisha kwamba mtoto huyu ni wa Diamond Platnumz kwa asilimia 100, yani kwa asilimia 99.9, ni kasoro nukta moja kufika asilimia 100 kwa 100. Hebu imagine wewe ndo baba wa mtoto, vaa uhalisia kwamba wewe ni Diamond Platnumz, una mashaka na mtoto wako, una mashaka na mtoto wako kwamba huyu huenda nilipigwa. Alafu mtu ambaye anazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba huenda huyu akawa ni baba wa mtoto huyu, akamposti. Hebu imagine, akamposti, akamtakia heri ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Hebu niambie hiyo ngoma. Diamond nafikiria ilimchukua sana. Nafikiria hata kama yale majibu yalivyotoka, bado aliendelea kusimamia msimamo wake kwa sababu hii. Bado aliendelea kushikilia pale aliposhikilia kwa sababu ya hii kitu. Unaambiwa Jaguar ni moja kati ya watu ambao wamesababisha mpaka leo hii Diamond Platnumz aendelee kusimamia msimamo wake ule ule. Japo Diamond mara kadhaa alishawahi kumkubali kwa mujibu wa maelezo. Sasa alishawahi kumkubali, anamkataa, anamkubali, anamkataa. Diamond Platnumz ameanza kumkataa mtoto huyu toka yuko tumboni kwa mama yake. Nafikiria kama ushawahi kufuatilia sana, Diamond alimkataa Clouds mbele ya Kadamnasi akasema mimba sio ya ile mimba ya Hamisa sio ya kwake.
Kabisa. Na Hamisa Mobetto anadai ya kwamba ni tukio ambalo lilimuumiza sana, kwa sababu usiku huo alikuwa amelala naye nyumbani kwake. Usiku huo huo alimnyoshea hizo nguo ambazo ameenda nazo kwenye interview, alimpikia chai. Oh, walifanya mambo mengi sana, alafu mwanaume akaenda kumkataa. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameanza kumkataa mtoto huyu, ameanza kumshakia mtoto huyu toka yuko tumboni. Alafu vitu kama hivyo vinakuja kutokea na akaendelea kusimamia msimamo wake. Naambiwa Jaguar ni moja kati ya watu ambao wamesababisha Diamond Platnumz amkatae mtoto kwa sababu ya tukio lake lile. Hebu zungumza hapo kwenye uwanja wa comment, tia maoni yako hapo chini. Wazungumziaje kuhusiana na hiki? Je, Diamond Platnumz yuko sahihi kuendelea kusimamia msimamo wake au arudi nyuma aombe msamaha mambo yaishe, ajifanye mjinga?